Serikali imeendelea kutekeleza miradi ya maendeleo itakayoimarisha uchumi wa nchi na maendeleo ya watu. Hadi kufikia Januari 2023 zimetolewa takriban shilingi trilioni 8.64 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya miundombinu ya reli, barabara, viwanja vya ndege, huduma za jamii na nishati. Utekelezaji wa miradi hiyo upo katika hatua mbalimbali kama ifuatavyo. Mosi, ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa SGR. Serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 762.99 kutekeleza mradi huo, ambapo kipande cha Dar es Salaam Morogoro chenye urefu wa kilomita 300 utekelezaji wake umefikia asilimia 97.91. Kipande cha Morogoro Makutopora chenye urefu wa kilomita 422 kimefikia asilimia 92.23 na kipande cha Mwanza Isaka kilomita 341 kimefikia asilimia 25.75. Kipande cha Makutopora Tabora kilomita 371 kimefikia tu asilimia 4.59 na kuanza kwa ujenzi wa kipande cha Tabora Isaka kilomita 165 na Tabora Kigoma kilomita 105 unaendelea, maandalizi yake yanaendelea. Mradi wa kufua umeme wa maji wa Julius Nyerere utakaotoa megawati 2115. Serikali imetoa takriban shilingi bilioni 869.93 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu ambao umefikia asilimia 83. Zoezi la ujazaji maji katika bwawa lilizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 22 Disemba 2022. Hadi Februari 2023 kiwango cha maji kimefikia mita 134.39 kutoka usawa wa bahari ikilinganishwa na kiwango cha mita 163 kilichohitajika ili kuanza uzalishaji. Tatu, uboreshaji wa shirika la ndege Tanzania. Utekelezaji wa mradi huu umegharimu takriban shilingi bilioni 20.52. Shughuli zilizofanyika ni pamoja na kulipa sehemu ya gharama za ununuzi wa ndege 5, ambapo kati ya hizo ndege moja ni aina ya Boeing 767-300F ya mizigo, ndege mbili aina ya Boeing 737-9, ndege moja aina ya Boeing 787-8 Dreamliner na ndege moja aina ya De Havilland -8-Q400. Ndege nne kati ya hizo zinatarajiwa kuwasili nchini kabla ya Novemba 2023 na ndege moja ya mizigo inatazamiwa kuwasili nchini hivi karibuni. Kuwasili kwa ndege hizo kutasaidia shirika la ndege Tanzania ATCL kutanua mtandao wa safari za ndani na nje ya nchi na hivyo kuchochea ukuaji wa sekta nyingine za uchumi kama utalii, biashara na kilimo. 4. Mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda hadi Tanga Tanzania lenye urefu wa kilomita 1443. Takriban shilingi bilioni 30.39 zimetolewa ili kulipa fidia wananchi 7486 kati ya 9122 wanaopisha eneo la mkuza wa mabomba. Na serikali imeendelea kulipa hisa za umiliki katika bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki hadi kufikia dola za Marekani milioni 131. Aidha, tayari kibali cha kuanza ujenzi wa bomba la mafuta kimetolewa Januari 2023. Vile vile ujenzi wa karakana kuweka mfumo wa kupasha joto mabomba katika kijiji cha Sojo, Nzega, Tabora umefikia asilimia 49. 5. Mradi wa kiwanda cha sukari Mkulazi. Takriban shilingi bilioni 39.84 zimetolewa ili kuendelea na ujenzi wa kiwanda ambacho umefikia asilimia 75. Aidha, hekta 219 zimepandwa miwa na kufanya ukubwa wa eneo lililopandwa miwa kufikia hekta 2974 sawa na asilimia 83 ya lengo la kupanda hekta 3600. Kiwanda hicho kinatarajiwa kuongeza uzalishaji wa tani 50,000 za sukari kwa mwaka pindi kitakapoanza uzalishaji na hivyo kupunguza mahitaji ya kuagiza sukari kutoka nje ya nchi. 6. Mradi wa daraja la Kigongo Busisi Mwanza. Takriban shilingi bilioni 93.09 zimetolewa kuendelea na ujenzi wa daraja hili ambao umefikia asilimia 63. Kukamilika kwa daraja hili kutapunguza muda wa wananchi kuvuka eneo la Kigongo Busisi kutoka takriban masaa 2 mpaka dakika 4 kwa kutumia usafiri wa gari na dakika 10 kwa watembea wa miguu. Aidha, daraja hili litakuwa na uwezo wa kupitisha magari aina yote wakati wote na kubeba uzito hadi tani 160. 7.
Miradi ya ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege. Serikali ilitoa takriban bilioni 77.23 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa Msalato ambapo utekelezaji umeshafikia asilimia 10.2. Kazi nyingine ni kukamilika kwa upanuzi wa njia ya kutua na kuruka ndege na kufungwa kwa mfumo wa kuongozea ndege katika kiwanja cha ndege cha Dodoma, kukamilika kwa ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Geita na kuendelea na ujenzi wa ukarabati wa viwanja vya ndege vya Songea kwa asilimia 98, Iringa asilimia 42 na Musoma asilimia 43.